Wakati anaomba kura anasisitiza upandaji wa miti kwa wapiga kura anaomba. Tunatamani siku moja tunapomwona mbunge wa Iringa, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Iringa, wakati wanahamasishana kwenye matawi yao, wanahamasisha na upandaji wa miti. Taarifa hiyo ya mazingira tulirejea inasema pia mpaka sasa Tanzania kwa mwaka wastani wa hekta 469,000 za miti zinakatwa kwa sababu ya mkaa, kwa sababu ya kuni, kwa sababu ya kuuza mbao na kadhalika. Na taarifa imetuambia ili tujinusuru tunahitaji tupande miti, wastani wa miti milioni 280 kwa mwaka katika kipindi cha miaka 17 mfululizo. Sisi MECIRA, sisi wanahabari tunaonyesha utayari wetu kwa kukuomba leo Mheshimiwa Makamu wa Rais utoe neno. Mheshimiwa Makamu wa Rais, toa neno la kunusuru mto Ruaha leo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, si sawasawa kwa mto muhimu kama Ruaha kufikisha siku 300, siku 130 hautiririshi maji. Na sisi MECIRA bila kupepesa maneno tunasema serikali na wataalamu wanaidanganya serikali. Wataalamu wanathibitisha, wanasema mto Ruaha unafikisha miezi 4 kwa mwaka ukiwa mkavu. Si kweli. Mto Ruaha unaweza kutiririsha maji mwaka mzima. Nazungumzia mto Ruaha mkuu. Kwa nini nasema hivi, Makamu wa Rais? Kwa sababu mto Ruaha mkuu unategemea aina mbili za vyanzo vya mito. Aina moja ni mito inayotiririsha maji mwaka mzima, ipo inaonekana ile pale. Aina ya pili ni mito inayotiririsha maji kwa msimu. Ni kweli hauwezi kutiririsha maji mto Ruaha mwaka mzima katika ukubwa sawa, lakini unaweza kutiririsha maji mto Ruaha kwa nafasi ndogo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kulia kwako video inaonyesha maporomoko ya maji yanayotakiwa kwenda kwenye mto Ruaha. Bahati mbaya maji yale hayafiki kwenye mto Ruaha. Katikati hapo yamezuiwa na watu ambao pengine ndio nishauri tunywe sumu. Sisi wanahabari tunakuahidi Mheshimiwa Makamu wa Rais, tupo tayari kukusaidia katika mapambano haya kuhakikisha tunalinda, tunahifadhi na tunatetea rasilimali. Na nimetoa mfano mdogo tu kuhusu Ruaha. Hiyo ndio hali ya mto Ruaha. Kule ni juu inapotoka maji. Maji yapo. Mto Ruaha unashuka mpaka chini, maji yote yametawanywa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunakuomba sana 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 tusaidie kuhakikisha wasimamizi waliotumwa kusimamia mito hii wanatimiza wajibu wao. Leo ukienda Ruaha hifadhini utasikitika kuona viboko wanagombea mchanga, si maji. Lakini maji yale pale unayaona, maji yamezuiwa na wakubwa. Sasa sisi tunaamini wakubwa Tanzania kwa watatu. Yuko Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uko wewe na yuko Waziri Mkuu. Hatuamini kama nyinyi watu watatu mkiamua mto Ruaha utiririke mtashindwa, utatiririka. Lakini nyinyi watu watatu msipotia nguvu mamlaka za bonde, msipotia nguvu TFS, msipotia nguvu TANAPA, Ngorongoro, hata ashuke Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna mto Ruaha kutiririka. Kwa hiyo tunakuomba Makamu wa Rais, sisi wanahabari tumejipanga kweli kweli. Tumejipanga kushare na wewe taarifa ambazo watendaji wako hawaji kuzisema. Tumejipanga kushare na wewe video ambazo watendaji wako hawaji kusema. Wanaweza wasiweze kusema kwa kweli, pengine kwa itifaki. Lakini sisi kama wanahabari, watu ambao wanaweza kusema nyekundu ikawa nyeupe na nyeupe ikawa nyekundu, kama ambavyo tumetumika tukahamasisha watu wa Tanzania kuhusu corona. Leo kila mtu anajua kusanitize, leo kila mtu anajua kuchanja. Kama ambavyo tumetumia kalamu zetu kuelimisha watu kuhusu malaria, Ambavyo tumeelimisha watu kuhusu maradhi mengine, ukimwi na kadhalika, tunaweza tukashirikiana na wewe kunywa sumu uliyosema imewekwa Jamuhuri. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi kazi yangu ilikuwa ni kutoa salamu. Salamu zetu sisi MECIRA zimegawanyika kwenye mafungu kadhaa. Kwa heshima na taadhima, naomba uniruhusu, maana kuna wakubwa na wakubwa, mimi na wakubwa wangu kwenye habari, naomba uniruhusu nimuinue mkubwa wangu kwenye habari, mwenyekiti wetu wa jukwaa la wahariri, atuonyeshe ni kwa namna gani ukiamua wewe, akiamua rais na waziri mkuu, mto Ruaha unaweza kupitisha maji. Kaka yangu Balile, katika dakika zangu ambazo nimepangiwa, naomba tafadhali tusaidie. Karibu.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mkuu wa Mkoa, itifaki imezingatiwa. Nitazungumza kwa ufupi sana, lakini kwa uchungu kidogo. Kama alivyosema Mchange, mwaka 1974 bonde la mto bonde la Ihefu, lile bakuli la ardhi oevu, kuwa na ukubwa wa square kilomita 83. Square kilomita 83. Leo niliposimama hapa ninazungumza, limepungua, limebaki square kilomita 10 mpaka 15. Linapunguaje? Wapo wakulima wanasogea katikati wanalima, wapo wafugaji wanaingiza ng'ombe, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza, ng'ombe wakikamatwa, ng'ombe mmoja faini yake ni shilingi 100,000. Sikitiko makubwa, ikitolewa control number inaweza kulipwa ndani ya sekunde 20. Lakini ng'ombe hawa wakikamatwa wakaamua wanadishe, Mheshimiwa Makamu wa Rais, haijulikani inatoka wapi. Faili linajiitisha lenyewe kwenda Mahakama Kuu kukata rufaa, faili linakata rufaa lenyewe. Ndugu zangu polisi hapa wanaviziavizia kumkamata mtu ambaye amepewa kazi ya kunadisha ng'ombe. Lakini kuna jingine Roho Mtakatifu kanijia sasa hivi nilisema. Naibu waziri anapiga simu kuelekeza ng'ombe waachiwe. Sijui kama imeingia mioyoni mwenu. Na hawa ng'ombe wakikanyaga bonde la mto Ihefu, bonde la Ihefu, ina maana ile ardhi oevu wanaikandamiza, inakuwa ngumu kama bati. Mvua ikinyesha maji yanapita yanaondoka zake. Kwa hiyo katika hali yoyote, bonde hili la Ihefu ambalo linapokea mito 26 na kutiririsha mto mmoja wa Ruaha Mkuu, hakuna linavyoweza kuhifadhi maji. Mwaka 1994 kwa mara ya kwanza mto ulikauka. Mnakumbuka kilichofuatia mwaka 95. Tulipata mgao wa kwanza wa umeme, tukaenda kuomba IPTL ndo wakaingia kuzalisha megawati 100. Mnakumbuka kashfa ya IPTL ilivyotusumbua. Mwaka 2005 kwa mara ya tena mto ulikauka. 2006 tukaingia kwenye kashfa ya Richmond na Dowans. Mnakumbuka tulipofikia. Mwaka 2008 serikali ikaamua kutoa government notes namba 28 kwamba iongeze ukubwa wa mbuga ya Ruaha kulinda vyanzo vya maji.
Mtandao mwenyewe. Tena Kikwete bwana, hebu inuka pamoja na picha.
Ni kweli maji yakaanza kurudi, lakini vigingi havikuwekwa kwa miaka 14. Mwaka huu ndo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amesimamia, na tumshukuru mkuu wa mkoa wa Mbeya ambaye anasimamia hii kazi. Vigingi vikaanza kuwekwa, angalau vimefikia 45%.
Sharobaro sana eh?
Lakini kwa masikitiko makubwa, kuna ranchi ya Usangu, Mheshimiwa Makamu wa Rais. Hii ranchi ya Usangu ukiuliza wanakuambia hawajui nani anayemiliki. Lakini sisi tunafanya habari za uchunguzi. Inamilikiwa na familia 12. Na hizi familia wamo majaji, wamo wabunge, wamo mawaziri. Haya tunayasema, majina tunayo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tukakabidhi. Na tunajua wasaidizi wako haya hawawezi kusema. Na hata hapa tunaposema kuna wenzangu wameniambia sema taratibu, maana waliosema hawako duniani. Mimi nikasema Mwenyezi Mungu anatulinda zaidi. Lakini kwa masikitiko makubwa zaidi, hii ranch ilikuwa imeondolewa na government notes namba 28 kwenye hili eneo, maana ni shingo Inayotumika kuingiza ng'ombe kwenye bonde la Ihefu. Ila makubaliano ya mawaziri 8, Mheshimiwa Makamu wa Rais ameirejesha hii ranchi ambayo kila ukiuliza wanasema hatujui ni nani. Pia ni familia 12, orodha inafahamika, ipo, viongozi wa ulinzi na usalama wanayo. Sasa tulisema kama hawatakukabidhi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi naomba kujitolea nitakukabidhi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hii si vita ndogo. Hawa askari wa Ruaha, kuna picha ukiziona hapo, sijui kama itakuja haraka haraka, wanapambana na majangili wa samaki. Majangili wa samaki wanaingia, wanatatu, ile bonde wewe, wakishachimba samaki wanakutana nao hivi, wanachota kwa chepe. Sasa bodaboda moja akisafirisha samaki kwa shilingi 300,000 kwa siku. Kwa hiyo kuna bodaboda nyingi sana zinaingia, lakini ukiangalia wakubwa ambao wananunua hizi bodaboda ni wanasiasa, ni miradi yao, wanavuna samaki. Hizi familia 12 zinatesa, sisi tunaendelea kuteseka. Umuhimu wa mto Ruaha hauwezi kusisitizwa zaidi, kwa sababu ndio unaojaza bwawa la Mtera, ndio unaojaza bwawa la Kidatu, na ndio unaojaza 25% ya bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wiki hii anakwenda kuzindua kujaza maji. Sasa kama tumekaa siku 130 bila maji, akizindua ilikuwa inakadiriwa kwamba litajaa katika misimu miwili. Mheshimiwa Makamu wa Rais, na kuhakikishia kwa hakika halitaweza kujaa. Halitaweza kujaa. Sasa tunao uamuzi wa kufanya mambo mawili. Moja, hii ranch kwa heshima kubwa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, familia 12 haziwezi kulitesa taifa zima. Wapo watu na askari walikufa vitani wakati vita ya Kagera ya kupambana na Idi Amin. Ni wengi sana. Kwa hiyo ile sehemu ya sumu, basi hizi familia zitangulie kunywa sumu, Watanzania wapone. Lakini pia serikali imefanya utafiti na Benki ya Dunia ikasema jinsi ya kulinda bonde la Ihefu ni kujenga tuta, wanaita wia, katika eneo la Ngiriama. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa masikitiko makubwa, hizi fedha zipo kwenye akaunti ya wizara, ni mwaka wa 6 sasa, ili tuta halijengwi. Kwa nini halijengwi? Tuta hili likijengwa eneo la Ngiriama, ina maana maji itaanza kupanda yenyewe, hao wakulima wenye mashamba yao kule yatamezwa automatically, taifa litapona. Ng'ombe hataweza kuingia kwenye kina ambacho kina mita 20 kwenda chini, lakini wanatembeza pesa. Mimi nadai kunipa, lakini nasikia wanazitoa. Wanatembeza pesa. Yeyote anayetaka ili tuta lijengwe, kuondoka duniani sio kazi ngumu. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni kuombe tulijenge hili tuta, mashamba yamezwe, ng'ombe washindwe kuingia, taifa letu lipone, tuweze kujaza maji, tuzalishe umeme, nchi yetu iwe na viwanda vya kutosha. Najua wapo wanaoniangalia kwa sura ya kwamba huyu kwa nini? Kwa nini ana roho mbaya hivi? Hazidi familia 30 zinazolima sana pale na mashamba makubwa ni matatu. Ukiruka kwa ndege hayo matuta ya bandia aliyokuwa anasema mchange, Mheshimiwa Makamu wa Rais, utashangaa. Mtu anachepusha mto mzima anaupeleka anapotaka yeye, ili usiende kwenye hili bakuli la mto Ihefu, bonde la Ihefu ambalo linapokea mito 26, linahifadhi maji kwa mwaka mzima na linatoa mto mmoja tu wa Ruaha Mkuu. Ndio ajabu ya Mwenyezi Mungu kwamba maji yanaingia mito 26, lakini pokea ni moja tu, mto Ruaha Mkuu. Kwa hiyo huo mto ulivyo na hiyo michanga unayoiona ni kwa sababu ya kilimo ambacho wamekwenda kulima katikati ya bonde la mto Ihefu. Umekauka, viboko wanakufa, wanyama wanakufa, kimeta kinaua viboko. Kwa kweli sisi wanahabari tulipofika pale tukasema mara zote tumekuwa tukiandika, sasa tuandike na kusema. Tukuombeni sana kwa heshima na taadhima, hizi familia 12 ziachie ranchi ya Ihefu. Government Notes namba 28 ifanye kazi kama ilivyopitishwa, na hilo wia lijengwe. Tuta likishajengwa basi mashamba yatamezwa na mgogoro utakuwa umekwisha. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nakushukuru sana na asante kwa kunivumilia.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, kama alivyosema kila mkubwa na mkubwa wake, wewe ni mkubwa wangu, na umethibitisha, amethibitisha kwa vitendo kwamba ni mkubwa wako. Sisi serikalini tuna jeshi, tunaliona, tunakuongezea jeshi zuri la kushinda haya mapambano, jeshi la kalamu, jeshi ambalo linaweza likatengeneza picha kwenye kalamu, likaandika ujumbe, akausoma mtu ambaye hajamuona aliandika, akaelewa na akachukua hatua. Mheshimiwa Makamu wa Rais, sina mengi, hiyo ndio ilikuwa salamu yetu Mesira. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana mwenyekiti wa MESIRA ndugu Habibu Mchange. Mheshimiwa mgeni rasmi, mambo yamezungumzwa mengi hapa mpaka na mimi tena nimeona sawa, tumejaliwa mito, maziwa, ni kazi yetu tu kutunza kwa sababu yatatujengea uchumi na yataweka afya bora kwa jamii. Kwa sasa kinachofuata, Mheshimiwa mgeni rasmi, Makamu wa Rais Dr.
Amiri, hivi hiyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pub, urahisi wa maisha.